Muda mrefu sana. Naomba utuambie kwanza, ulipopata taarifa ya msiba, ulipata ukiwa wapi na unafahamu nini kuhusu msiba wa MC Pilipili?
Ya, asante sana. Kiukweli mimi nilipokea taarifa za msiba nikiwa nyumbani, nilipigiwa simu na mdogo wake Tom. Baada ya kuwa na sintofahamu mbili tatu, akanipigia simu, tunapenda kuitana baba mchungaji. Akaniambia baba mchungaji, kuna tukio, napigiwa simu hapa sielewi. Sasa kwa sababu mimi niko Dar es Salaam, mimi nisaidie kwa ukaribu, nijue kuna jambo gani. Basi alivyoniambia tu hicho kitu mimi kilinivuruga kiukweli, nikatoka moja kwa moja na kukimbia mpaka General. Kufika pale General kweli nikakutana na wale ma DJ wake na vijana wawili watatu, kuanza kuwauliza imekuwaje. Basi wakawa wameelezea jinsi ilivyokuwa, lakini sikuamini kwa haraka haraka kiukweli. Kabidi na mwenye pia niingie mpaka ndani nimwangalie ni kweli ndugu yangu ni yeye sahihi. Nikakuta ni yeye. Hatuna namna, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini nikimuongelea Pilipili kiukweli ni mtu ambaye mimi binafsi nimefanya naye kazi almost kwa miaka kama 10 isiyopungua, nikiwa kama meneja wake, nikiwa namsimamia kwenye kazi zake. Tumezunguka naye mikoa mingi sana Pilipili, nimezunguka naye Mwanza, Arusha, Mbeya, Singida na mikoa mingine mingi tu ambayo nimezunguka naye kama meneja, tukifanya naye kazi.
Asanteni sana AICT Dodoma Choir, kwa maana African Inland Church of Tanzania.
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye alikuwa cha kwanza anapenda kusikiliza.
Na sasa tutakuwa na waimbaji mbalimbali hapa muda si mrefu, wakati wanaendelea kuweka vyombo vipate moto kwa upigaji live, basi tuongeze kwa mara ya mwisho angalau tuvipashe moto vizuri, alafu nitakwenda kuwaita watu wengine waweze pia kuimba wakati tukisubiri taratibu zingine ziendelee hapa.
Yaani napenda kusikiliza kwa sababu tulikaa kwanza tukatengeneza terms. Nikamwambia Pilipili, kama unataka nikusimamie inabidi kuna vitu 1 2 3 hivi na hivi na hivi uache. Kuna vitu hivi na hivi na hivi inabidi utusikize sisi tunataka kitu gani. Kwa hiyo kiukweli alikuwa msikivu, akasema bwana mimi nataka na nipo tayari kwa lolote ambayo mtakaokuwa mmeitaka. Kwa hiyo ilifika kipindi fulani alikuwa ni mtu ambaye muelewa. Ukimwambia hichi hapana, hichi hapana. Ukimwambia hichi hapana, kuzunguka zunguka, wewe ni msanii mkubwa, umefika sehemu fulani, pumzika sehemu fulani, sisi tufanye logistics zote.
Karibuni AICT Dodoma.
Kwa hiyo kiukweli mimi msiba umenigusa sana yani.
Kwa ulivyomfahamu MC Pilipili, ucheshi wake, unadhani kifo alichokufa, tunasikia kwamba alipigwa ndo kimepelekea kuuawa kwake. Alikuwa labda ni mtu mwenye magomvi na watu? Wewe kama meneja wake unafahamu?
Niombe nitoe maelekezo machache kwa ajili ya huduma zile za miito mirefu au mifupi, kwa maana ya huduma za kijamii, hiyo privacy.
Pilipili hajawahi kuwa na ugomvi na mtu. Pilipili hajawahi kuwa na ugomvi na mtu. Pilipili ni mtu wa kucheka muda wote. Yaani mtu wa kucheka muda wote. Yaani swala la ugomvi sisi wenyewe pia limetuchanganya, lakini hatuna kuongea zaidi ya kuiachia vyombo vya sheria vichukue nani yake nafasi yake.
Wakina baba wote tutakwenda upande huu nyuma hili jengo. Kuna eneo hapo kwa ajili ya huduma.
Yeah.
Wakina mama nyuma ya hili jengo, kwa maana ya hapa juu kwa nyuma kuna eneo kwa ajili ya kufanya huduma zote hizo.
Wewe kama meneja labda mmepanga nini au ni mipango gani ya kuendeleza au kuhifadhi haki miliki ya kazi zake sasa hivi amefariki, ili familia na watu wengine waendelee kunufaika kupitia jina lake na kazi aliyoifanya?
Lakini pia kule kwenye parking kabisa kuna jengo liko mkono wako wa kulia ukiwa unaelekea kule, kuna jengo liko pale, walinzi watakuelekeza ukihitaji huduma hizo.
Kwa sasa ni mapema sana kuzungumza hilo jambo, lakini tutakaa na familia, tutazungumza na familia, tutajua ni kipi ambacho kinatakiwa kwenda.
Karibuni sana.
Kwa sababu cha kwanza tunahitaji tuanze kutengeneza zile t-shirt za kwanza kabisa ambazo tulizokuwa tukifanyia kazi. T-shirt zetu kama unaona kuna ile kipindi tunaanza kazi kuna t-shirt tulikuwa tumezitengeneza Pilipili, zilitembea sana zile.
Mpaka sasa tunaye dada Ruth Lamek ambaye anaimba nyimbo za maombolezo za Chigogo, kwa asili yake Emmanuel, kwa maana MC Pilipili.
Kwa hiyo tutakaa na familia, tutakubaliana kwa kwamba tunatakiwa kipi kiende, kipi kile ambacho tunaweza tukakistopisha, basi tutakachoamua tutakifanyia kazi. Yeah, asante.